Talk. Bwana, karibu sana kwanza babangu Mchungaji Hananja, of course, karibu kwenye Plus Talk. Tunasema hapa ni madini tu ya, lakini pia kwa niaba ya mtu ambaye anatazama QTV kwa sasa, karibuni sana. Of course, hii ni platform pekee ambayo tunakwenda kuzungumza masuala mengi sana kuhusiana na mchongo mzima na yale ambayo yameendelea kwa undani, lakini kubwa leo tuko na moja kati ya watumishi wa Mungu ambao of course day after day wanazidi kujichukulia umaarufu kwa namna ambavyo wanaweza kuwafikia vijana wengi na watu wengi ambao wako na changamoto mbalimbali katika maisha. Naitwa Mchungaji Richard Hananja. Yes, nadhani kuna mengi mazuri na wengi si mtu mgeni sana kwenu. So far so good, tuko sawa babangu.
Ndio.
Kwa mara nyingine uko vizuri kabisa.
Asante sana mtangazaji. Niko vizuri.
Bali kwanza, kuna siri gani kati ya utumishi wa Mungu na kuvaa mashati fulani yenye kola kama ambayo umevaa hapo?
Kazi nyingi zina utambulisho. Hata trafiki hawezi kuvaa koti la mvua. Kuna utaratibu ambao umewekwa awe na utambulisho wake. Dunia imekubaliana na dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani imekubaliana. Huu ndio utambulisho wetu. Na hiki cheupe hapa ni kwamba pamoja kwamba tuna dhambi, tuna matatizo, lakini kinywani mwetu yatoke maneno ya baraka. Sasa matatizo, nguo nyeusi giza kama giza, lakini hapa kwenye kinywa chetu yawe ndio yetu ndio, sio sio.
Licha kuwa tuna dhambi, tuna matatizo, lakini kinywani
Vitoke vitu vya baraka. Sisi kazi yetu kubariki, sio kulani.
kabisa yani.
Hata kama umekosea namna gani, dhambi haiondoe thamani yako, tunakubariki tu bado.
Okay.
Bado liko tumaini. Yaani hapa tunatoa maneno ya matumaini hapa.
No.
Aka kaonyeshe matumaini katikati ya mateso.
Yeah.
Maana Injili au Evangelion kwa lugha ya asili ya Agano Jipya Kiyunani au Kigiriki ni habari njema kutoka vitani. Hata kama vita kali vipi, sio tunakutangazia lipo tumaini, upo ushindi.
Habari.
Kama vile watu wa mipira. Hata kama timu vipi, timu ya ndondo inacheza na Barcelona, ukiwauliza mtashinda, sasa tunashinda.
Yeah. Asante. Mara ya kwanza ukiwa na umri wa miaka mingapi ndio ulianza kupata wito wa kumtumikia Mungu ama kuwa mtumishi wa Mungu rasmi?
Mimi bwana nililelewa kanisani 1974 nikiwa kijana pale Pugu Ilala Pukajiungeni. Pale niliondoka shuleni nikachukuliwa, wazazi wangu walikuwa wameparaganyika kimaisha, nikachukuliwa na mchungaji mmoja anaitwa Philemon Delem. Bora mchungaji huyo, bonge la mchungaji. Sasa hivi marehemu. Mjukuu wake ni mkuu wa jimbo la Zanzibar kanisa la Kiinjili la Kilutheri, Shukuru Maroda. Yule mzee ndo alinichukua, ndo alinifinyanga ujue. Maana safari ya maisha mtu inaanza mbali.
Kukutengeneza ya.
Inaanza kwenye malezi yake, inaanza kwenye safari yake ya maisha, kwenye jamii. Yeye ndo alinitengeneza. Baadaye nilitoka kanisani, lakini baadaye nimerudi kwa sababu alipanda mbegu ndani yangu. Hakuchoka kuzungumza na mimi juu ya kumpenda Mungu. Nikiwa mdogo nafagia kanisa, nikiwa mdogo natandika vitambaa vya madhabahuni. Kwa hiyo yale mazingira niliyokulia yale yamenitengeneza kubaki kanisani. Na yule mzee Philemon Delem alikuwa mchungaji bora sana. Kiwake yupo mpaka leo kule Vingunguti.
Rasmi ulikuwa na miaka mingapi?
Miaka hiyo ilikuwa na miaka 14. Mimi sasa hizi mtu mzima nimevuka miaka 60, 50. Mimi kama raia wa nchi mbili duniani, niko mbinguni na duniani. Ukishavuka 50 ni kama raia wa nchi mbili. Unaweza kukataa sukari duniani hapa, unaweza kukataa mafuta mengi, unaweza kukataa soda, ujue unaishi raia wa nchi mbili. Wakati mwingine unaota ndoto za mbinguni, sio za duniani tu. Sasa hizi mimi siwezi kuota kuwa pilot. Sasa hizi naota kuwa na ndoto za mbinguni. Hata shetani anaanza kunifuta kwenye CV yake.
Anakuondoa mdogo mdogo.
Ndio siwezi kupiga roba mtu sasa hizi. Siwezi kuwa Nyau Road wala Panya Road. Umru nitakuwa Bundi Road ujue.
Asante. Bana, kuna baadhi ya watu wamekuwa na mashaka na namna ambavyo wanawasilisha neno la Mungu kwa sababu of course kuna utani ndani yake, kuna misemo, kuna misari, kuna mengi sana. Lakini pia hata namna ambavyo unaonekana, kuna wengine wamekuwa na mashaka sana katika namna ambavyo wewe umechagua njia yako ya kuwafikia watu hususan katika swala zima la utumishi wa Mungu. Una lipi la kwenda kuithibitishia jamii ya watu hao ambao labda kidogo wao imani yao kwako imekuwa ndogo?
Sasa wakati mwingine watu walifananisha na watumishi wengine ambao wanaongea wakiwa pale mbele kama wakali. Wanaotisha watu, wanafukia watu moto, kimbunga, sio nini. Sisi tunapeleka ujumbe, kila mtu ana njia yake ya kupeleka ujumbe. Cha msingi sitoki kwenye ule msingi wa Yesu. Maana Biblia inasema Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele. Kwa Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Sisi shetani tunamuona kama nyoka. Nyoka akiingia nyumbani kila mtu ana njia yake ya kumuua ujue. Wengine watatumia mafuta taa, wengine fimbo, lakini lengo ni kumuua nyoka. Kwa hiyo mimi wakati mwingine namna ambavyo napeleka ujumbe, ndugu mtangazaji, wengi hawanielewi.
Sababu jamii yetu imezoea kuishi na watu wa kuwatisha. Bosi mkali, baba mkali, mwalimu mkali anayechapa ndio watu makini. Watu wanaongea kwa furaha na kuwafanya watu wamsikilize kwa furaha, hawajazoea hiyo ujue. Wanazofanya mazungumzo ya amani hawajazoea. Mume makini mkali, mke makini mkali. Tumelelewa namna hiyo ujue. Mchungaji makini mkali anasimama mbele anawatisha, kuna moto, acheni uzinzi. Mbadala ni nini baada ya kuacha uzinzi? Hawatuambii ujue. Hawatoi nafasi ya kuzungumza kwa amani. Kwa hiyo sasa sisi maisha yetu yako hivyo, tumezoea kutishwa. Na sasa kusimama mbele wakati unataka uonekane uko serious kama umelamba ndimu. No, wakati tunaonyesha furaha. Mungu ni Mungu wa furaha na Biblia inaniongoza hivyo. Katika Zaburi ya 100, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Biblia yenyewe inasema. Katika Mithali sura ya 3 mstari wa 13, Suleimani anasema vizuri ujue. Furaha ni muhimu. Katika Zaburi ya Ayubu nini Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a. Katika Mithali sura ya 15 mstari wa 13 inaongea habari ya furaha. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Katika Mithali sura ya 17 mstari wa 22, moyo uliochangamka ni tiba njema. Kwa hiyo kanisani hatuji kugombana, hatuzungumzi injili ya ugomvi. Paulo anazungumza vizuri kwenye Waefeso, anasema na injili ya amani. Tunataka kuzungumza injili ya amani. Na ni mzazi na watoto wake. Mzazi gani anakuwa mkali kila wakati, yuko serious?
Kuna nyakati inabidi kidogo amani.
Kwa nyakati za furaha, nyakati zote ziwe za furaha.
Jamii ya watu ambao umewafikia, tuliona ulijisogeza kwa mateja, of course baadhi ya kundi ambalo ni maalum kabisa. Lakini pia kuna kipindi ulijisogeza kwa vijana ambao labda walishakata tamaa ya maisha kwa maana wahuni na vitu kama hizo. Mpaka sasa hivi unadhani tathmini yako ikoje katika mafanikio ya huduma ya Mungu ambayo umeifikisha kwa watu wao ambao wengine hakuwafikiria kabisa?
Sasa mimi nimewafikiria hao kwa sababu wale bado ni wanadamu. Thamani ya mwanadamu haiondolewe na dhambi. Mara nyingi nasema thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500. Ikiingia chooni ukiosha iwe 150. Na Mungu sio alitupenda kwanza, alituona wa thamani. Maana huwezi kupenda kitu bila kutengeneza kwenye viwango, kwenye thamani. Kwa hiyo mimi ninayo tathmini kubwa. Mimi kazi yangu ni kusema. Habari ya kubadilisha sio ya kwangu. Waliobadilika hata kama wachache namshukuru Mungu. Lakini kazi yetu sisi kusema. Sio kwamba sisi wapangie watu ndio wabadilike siku ile ile. Yesu kwenye sala bora, sala ya Bwana, anasema mapenzi yako yatimizwe. Ni mapenzi ya Mungu kubadilika au kutobadilika. Lakini sisi kazi yetu kusema. Mimi kama mpanzi napanda mbegu. Yesu aliwatuma wanafunzi wake katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 16, anasema angalieni nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Iweni na busara kama nyoka, iweni wapole kama hua. Hua ni kale kandege kanalia tutu tutu tutu. Nyoka hang'ati ovyo. Anang'ata mpaka na majira na nyakati, na akikung'ata asubiri matokeo. Umefanywa matanga haimuhusu, umekatwa mguu haimuhusu. Mimi kazi yangu kuminya sumu tu ya kusema, ya neno. Mabadiliko sio ya kwangu mimi. Mimi kazi yangu kusema tu.
Turudi kwenye hili hapa. Moja kati ya nukuu ambazo zinaishi kutokea kwako, ulisema unapokosea mtu kuoa ama kuolewa ni sawa na umepanda gari la mkaa. Isha kusikika ukizungumza hivyo. Lakini pia mapema sana, of course, ama kipindi cha hivi karibuni taifa limepokea changamoto nyingi sana kutoka kwa wanandoa. Nadhani hata hivi karibuni umesikia kuhusiana na kifo cha wanandoa ambaye alimuua mkewe kisha naye akaja akajiua, na mengi sana ya kuzungumzwa. Moja kati ya story ambayo sio rasmi kwamba jamaa inasemekana alipiga simu mara 42 pasi kupokelewa. Huenda labda ikawa ndo chachu ya hasira ya kumpelekea kushindwa kucontrol hasira hizo na kufanya maamuzi ambayo baadaye aliyajutia, naye akaona hana thamani ya kuendelea kuwepo, ni bora naye amfuate mwenza wake kule ambako alienda. Turudi katika hili swala zima la mahusiano. Vijana wengi wa siku hizi tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye ndoa na mahusiano yetu, na hata wale ambao wanaishi basi uhai wa ndoa zao umekuwa ni mfupi sana. Tunarudi kwenye quotes yako, ukikosea kuoa ama kuolewa ni sawa umepanda gari la mkaa. Twende deep down katika hili. Hapo ulikuwa unazungumzia nini hasa?
Mwanadamu maisha yake muda mrefu anaishi kwenye ndoa, mke na mume. Kipindi cha kuishi na wazazi wako ni kidogo sana. Kipindi cha kuishi shuleni ni kidogo mno. Ndio maana nasema kile kipindi cha muda mrefu, kama unaoa ukiwa na miaka 30 kwa mfano, au mnaoana mkiwa na miaka 30, utaishi miaka 80, miaka 50 ya machozi, ya uchungu. Na kwenye uchungu hakuna ambacho kinastawi. Maana Biblia inanionyesha kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56, uchungu wa mauti ni dhambi. Uchungu unatengeneza mauti ya mazungumzo, mauti ya kiuchumi, kila kitu kitakufa kwenye uchungu. Hausigeri mwenye uchungu afue nguo zikatakata, anaroweka kwa sababu umemuudhi. Muuza duka mwenye uchungu biashara haiendi. Ukiuliza mara mbili anasema kama hujasikia basi nenda, ana uchungu. Kwa hiyo hatupaswi watu kwenye ndoa waishi maisha ya uchungu. Ndio maana anasema ukikosea ni kama umepanda gari la mkaa, maisha yako ni maumivu. Gari la mkaa huharibiki mara nyingi, mabovu. Lazima kila wakati kikao, mtaitisha vikao kama mnagawana mirathi.
Ndio tafsiri yangu. Hatuhitaji maisha ya vikao. Maisha ya ndoa ni maisha ya furaha. Ndoa sio uvumilivu, uvumilivu ni jela. Ndoa ni furaha. Kasome Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9. Uishi kwa furaha na mke wa ujana wako uliyempenda siku zote za ubatili chini ya jua.
Uliyempenda
Mke wa ujana wako uliyempenda, uliyemweka kwenye viwango, kwenye thamani. Maana huoi mtu bila kuweka kwenye viwango. Unamweka kwenye viwango, hata kama ana mguu mwembamba kama mkono, unaona mguu kama la tembo. Unamweka kwenye thamani. Hata macho haoni vizuri, unamuona macho ya pozi. Kama unamuoa mtu mwenye viwango. Kwa hiyo maisha ya ndoa ni maisha ya furaha. Ukikosea mkaa mara nyingi lazima uchafuke, unataka ustaki. Ndio niliwaambia watu hakuna mkaa safi, kuna mkaa bora. Ukikosea kuwa unachafuka kila wakati. Vurugu haziishi kila wakati.
ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa.
Rudi katika hili hapa. Kukosekana kwa baadhi ya mafunzo ama shule kuhusiana na ndoa. Zamani palikuwa pana vitu kama unyago na jando kwa wanaume. Siku hizi hiyo namba ya ushiriki wa matukio hayo imepungua sana. Huenda ikawa ni sababu ya kuongezeka kwa migogoro mingi sana na watu kuto kujua majukumu yao katika ndoa ama mahusiano.
Kila jambo kuna maandalizi, rafiki yangu. Huwezi kufanya jambo bila maandalizi. Hata wacheza mpira wanakaa kambini wafanane kupiga pasi. Sio kila mtu anatokea nyumbani kwake. Hata wacheza gwaride huyo. Kwa hiyo wazee wale wa zamani walikuwa na maandalizi. Shule hakuna, ukibarehe tu unaandaliwa kuwa na mke, kutunza familia. Kwa hiyo wanakupa elimu hiyo ya jando na unyago. Unaelekezwa kwamba unaishi na mtu wa aina tofauti, wa mawazo tofauti, amezaliwa mahali tofauti. Kwa hiyo kulikuwa unatoa elimu. Sasa hivi hivyo vitu havipo. Sasa hizi kitchen party, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi unaoa. Wala huwezi kusikiliza hayo mafundisho. Na kitchen party yenyewe wakati mwingine hakuna mafundisho yale sahihi na upewi mtu sahihi. Anakuja mtu yote, wakati unapewa mtu ambaye anakufahamu kwenye familia. Jando na unyago unapewa na mtu anayekufahamu kwenye familia, anasema wewe Hananja anakufahamu. Kwa tabia yako hii unabidi ujirekebishe 1, 2, 3. Lakini tumeona vile vitu vya kipagani, tukataka vitu vya kizungu kwa mbwembwe, kitchen party. Kitchen party watu wanapiga dili ya hela yao tu, mafundisho pale hamna. Ukiona hata kina mama wanakuja kitchen party wamesahau hata umri wao. Wamevaa vinguo vifupi unafikiri wamesahau umri, mpaka waombee ndio wakumbuke umri wao. Sasa wanamfundisha binti hiyo, wanajifundisha wenyewe. Wamekuja kupiga laga, wamekuja kupiga ulabu.
Au sio?
Maana wanapata kama mtoko wa kitchen party.
Kwenda kuonyeshana mavazi kule.
Watu wanapiga hela yao, keki, wanapiga nini, lakini mafundisho halisi kwa mazingira yale hayapo. Sasa nyumba za ibada ndizo zingetoa mafundisho halisi. Vijana ni watu wa maswali. Wapewe nafasi ya kuuliza maswali. Siku hizi wanasema nguvu za kiume, hakuna habari ya nguvu za kiume. Nguvu za kiume bado zipo, lakini vijana ukifika miaka 18 zamani unapewa mke. Leo miaka 18 bado uko chuo kikuu. Na mihemko ipo pale pale. Ndio mtu anapokwenda kwenye mke sabuni, anapiga masturbation.
Okay. Yeah, kwa hiyo shida inaanzia pale sasa.
Mke sabuni, pale ndio inaanzia mke sabuni.
Lakini yake watu nguvu.
Nguvu anazo, mke sabuni ameua.
Yule mke
Na mke sabuni ujue. Sasa mtu anakwenda kwenye mke sabuni. Mane hana, umri wa kuoa bado, chuo hajamaliza.
Hananja.
Na yeye mtu kamili, mihemko yuko pale pale.
Turudi kwenye namba kubwa ambayo tunaambiwa ipo. Tunaambiwa of course wanawake ni kama mara tatu ya namba ya wanaume duniani, si ndivyo? Unadhani kwa namna ambavyo tumezidiwa mara nyingi sana sisi wanaume, kulikuwa kuna haja ya kuzungumza na wanawake watuelewe kwamba hata wakiwa wanawake saba kwa mwanaume mmoja iwe ni hali ya kawaida kwenye maisha?
Inategemea aina ya ndoa, rafiki yangu. Kuna ndoa ukiwa na wake 7, haleluya. Kuna ndoa nyingine kama umezaliwa kwenye dini hiyo, komaa hivyo hivyo. Ina mke mmoja tu.
Pango
Nyingine kama unaoa wake 7, 8 kama Suleiman. Suleiman alioa wake 700, profesa wa kuoa. Nyumba ndogo 300. Mfalme Suleiman 700 na nyumba ndogo 300.
wake wa ndani 700. Huku wao.
Huyo ndio profesa wa kuoa. Lakini alifika mahali ya kumuona mke wa maana. Alisema kwenye Mithali sura 31 mstari wa 10 mpaka wa 12, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Marijani ni kama dhahabu, unampandisha viwango huyo uliye naye. Kwa hiyo kama ziko dini zinaruhusu kuwa wake wanne, haleluya.
Turudi hapo. Suleiman alioa wake 700 na katika watu wao ukijumlisha ni namba ya wanawake 1000 huku hakumuona wa maana.
Nyumba ndogo 300, 1000, huku wanawake. Hakumuona, yani alikuwa anatafuta mwanamke ambaye atafanya kama anavyotaka yeye.
Siri yake ikaje?
Tumeumbwa tofauti, tukubaliane kwamba kila mtu ana mapungufu. Unajua wema unamtengeneza wewe kuwa mwema, maana huwezi kumuoa mtu bila kumtengeneza kuwa mwema kwenye uchumba. Uchumba mtamu kuliko ndoa. Kwenye uchumba kuna utamu kweli, unamuona mwema, basi endelea kumtengeneza mwema hivyo hivyo, kwamba unayemtaka wewe kwenye ubongo wako hayupo. Utatengeneza mwanamke wa udongo, ngoja mvua inyeshe ndio utaona chuma chakavu. Wewe mtengeneze mwanamke hivyo alivyo, hivyo alivyo, unakwenda naye. Oga kwenye bahari uliyokuta, kama maji ya moto ogelea hiyo hiyo.
Okay.
Kwa mazingira unayoishi.
Asante, anaitwa Mchungaji Hananja of course, pia na hii ni Plus Talk kwa QTV. Bana, kuna mengi sana ambayo tunazungumza leo, lakini lengo ni kufahamu mengi sana. Tunamfahamu ni moja kati ya watumishi wa Mungu, lakini moja kati ya hazina kubwa sana kwa taifa letu la Tanzania. Ana mengi sana ya kushare na sisi, lakini kwa sasa tujaribu kuangalia deep down kwenye yale ambayo yanamhusu. Baba yetu mtumishi wa Mungu pia Hananja, kwa mtu ambaye anasikia hili jina, ni asili ya mikoa ya wapi?
Mimi nimezaliwa Dar, baba yangu alitokea Morogoro Kidunda huko pale Ngerengere, unaingia ndani. Babu alitoka huko akaja akaoa Dar hapa. Wakati ule Dar na Pwani ilikuwa mkoa mmoja. Mkoa mmoja umegawanywa baadaye. Watu walikuwa wanaitwa Dar es Salaam wote. Baadaye watu wakaona ngoja sisi wa Dar tufaidi huku Dar, wa Pwani tuwaache huko wacheze ngoma tu wateseke huko. Watu wakagawanya mikoa. Lakini zamani yote ilikuwa mkoa mmoja, Dar es Salaam na Pwani.
Sasa pale Morogoro pana wakazi wengi sana. Pale pana Morogoro, pana wa
Mimi kabila moja dogo, babu yangu asili yake ni mtu wa Kidunda, Mkutu wa Kutu. Ila sisi tumezaliwa Dar. Sasa watu wakasema yule Wazaramo, sisi haleluya tu. Vitu vitatu duniani ndio unavikuta wala huwezi kukataa. Dini unaikuta. Ungezaliwa India ungekuwa Mbudha. Wala unakata jina unalikuta, unaweza kupewa jina ambalo ukakasirika. Sijaona, sijapata, unakomaa nalo hivyo unalikuta duniani.
hivi ni kweli wachungaji mlio wengi mnaishi kupitia sadaka?
Sisi ndo hasa kabisa tangu mwanzo kibiblia huyu. Ukisoma kwa Nabii Nehemia sura ya 13 mstari wa 10. Hiyo ni kibiblia ujue. Walipokataa watu kutoa fungu la 10, wale makuhani wakaacha madhabahu. Ilibidi Nehemia wahamasishe mashehe. Mashehe kibiblia wazee wa kanisa. Watoe hiyo sadaka, makuhani waendelee kufanya. Hiyo ni kibiblia. Nje ya kibiblia tunahitaji kupata mshahara au posho, lakini kibiblia tunahitaji tuishi kwa sadaka, na sadaka haitakiwi kusomwa Jumapili. Ile ni woga. Ukimpa babako hela utamwambia atoe hesabu mapato na matumizi, hesabu haiwezekani. Sadaka ya kibiblia inaungua. Ukisoma Hesabu sura ya 18 mstari wa 21, ule ukoo wa Lawi, ukoo wa kikuhani kwa Wayahudi, walikuwa hawana hata kipande cha ardhi. Walitakiwa watunzwe kwa sadaka, wasimame madhabahuni, moto usizimike. Wakati wote waumini wataka kumuona mchungaji wamkute, sio anauza nyanya Kariakoo, ataanza kutukanana na watu, kuanza kujichanganya, nyanya zangu zimepotea na dalali, na kule kuna maneno magumu juu. Na wewe utatema maneno, maana unaishi ulimwengu huu, utasema mchungaji gani huyu? Huwezi kunipeleka kwenye mnada ya ng'ombe Pugu na kukimbizana na ng'ombe, mara ameniangusha. Haiwezekani. Na wakati unahitajika madhabahuni, unahitajika kufanya huduma. Sisi kazi yetu kama zimamoto, huwezi kupanga mtu atapata mapepo lini. Kwa hiyo wakati wote unasubiri mara mapepo, mara watu. Huwezi kupanga watu watagombana lini kwenye ndoa au atakufa lini. Huwezi kuandika pale mwaka huu atakufa 4 5. Kwa hiyo sisi kazi yetu itakiwa muda wote tuko madhabahuni, moto usizimike. Ndio maana ilitolewa sadaka inayoitwa kodi ya Bwana kwenye Kutoka sura ya 30 mstari wa 11 mpaka 16. Kila Myahudi aliyefikisha miaka 20 aliandikishwa kwenye hekalu, akatoa sadaka inayoitwa kodi ya Bwana. Kwa hiyo sisi ni lazima tule mapato ya madhabahu. Toa sadaka, ufalme wa Mungu ujengwe, toa kodi. Serikali kutengenezea barabara, kuvalisha madhahabu, kununua maprado, upate maji ya kunywa ya raha.
Kwa upande wako, katika Jumapili moja ikitokea wamekuja waumini lakini haukupata sadaka ambayo labda ilikuwa ni hitaji lako, wewe unajisikiaje sasa?
Sadaka huwezi kumpangia mtu, sadaka za kupanga hizo kwenye Agano Jipya hazipo. Kwenye Agano Jipya, kwenye Wakorinto wa pili sura ya 8 na sura ya 9 ni sadaka za hiari. Watakachotoa ndio hicho hicho. Huwezi kupiga hesabu kwenye mfuko wa mtu. Sasa hivi mimi sijui kwa una shilingi ngapi, nitapiga hesabu. Nenda kwa anacheza biko hiyo. Mimi lazima wewe utakachotoa ni wewe na Mungu wako.
Lakini siku ile hali ya kawaida kwamba labda mchungaji Hananja una plan kwenye Jumapili hii, namna niokote tajiwe kwa mipango yangu itakuwa imekaa safu na kwenda
Sasa sadaka unaipiga hesabu mfukoni mwa mtu anakupa zawadi unapiga hesabu.
si ufanye kazi nyingine. Umeniambia
Sisi hatufanyi kazi. Waumini wanajua, wanajitoa vya kutosha tu. Ukiwafundisha na Mungu akipata nafasi mioyoni mwao hakuna upungufu.
kitu gani ambacho Hananja ulishia kupitia katika ujana na upendi kizazi chako ama wanao waje wapitie kabisa?
Mimi kuachana kwenye ndoa, watoto wangu wanapata tabu sana. Mimi napenda wanangu. Lakini pia kubeba bunduki. Kubeba bunduki kwa jambazi kiasi hatari sana huyu. Hatari mno.
Ulishia kubeba bunduki?
Hayo maisha tumepitia kwenye ujana. Mimi sijazaliwa mbinguni.
Turudi hapo hapo kwanza, Hananja, ilikuweje kipindi hicho mpaka ukawa unabeba bunduki
Wasela mimi kwa ananipenda, nilikuwa napiga nondo, napiga chuma ile, nilikuwa na mwili mkubwa huyu. Sasa walikuwa wananipenda huyu, wanajua huyu anapiga chuma mtu wa kazi. Kumbe mwenyewe alikuwa anapiga chuma mazoezi.
kwa ajili ya kuwa gateman?
Kwenye bare unataka kutengeneza kwa steering, kutisha watu wakati mwingine. Sasa walikuwa wananifuata, wakanifuata, wakanishawishi bwana kwenda. Na hali kama unaenda kunyongwa, hakuna kazi mbaya duniani kama hiyo. 98% mnaweka ni ya kufa, 2% ya kufungwa, kupona hamna.
Kwa hiyo kitu sitaki kabisa kusikia. Mimi kule Chunya tulipola watu kwenye dhahabu, kwenye machimbo ya gold. Baada ya kutoka Malawi nikapita Mbeya milimani, na tukatembea masaa 16 kwa mguu.
Kupitia kwa bunduki.
Kutoka sasa maini mpaka Matunda kwa mguu. Tembea kwa miguu, wenzangu wote wamekufa. Nimeuza vinyago Arusha. Mimi nachonga vinyago. Nachora picha, ningekuchora picha wewe sikuamini. Nilimchora marehemu Mengi, nimemchora Mchechu, nimemchora Kimei. Nachora picha nyingine zipo bwana, ngoja Makonda rafiki yangu. Anapata nafasi nampelekea picha yake, nasema wazi. Ipo pale nyumbani.
Picha ya Makonda.
Ya Makonda na Mea sita nayo picha hiyo.
Akiwa
Alinisaidia kwenye tamasha la dawa kulevya Diamond Jubilee.
kipindi hicho akiwa
Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa amenisaidia sana. Alikuja pale Kigogo, nione nipo Kigogo akapiga press team. Wale wetu tuangalie faida kwenye maisha kuliko hasara. Wenzetu wazungu wanaangalia anachofanya mtu.
Sasa ufikiri kumchora Mama Samia.
Nilichora mtu mmoja amechukua pale, basi nataka nichore nyingine, nimchore mama. Rais mama wa kubembeleza. Wa watoto mama, sisi watoto wake. Naweza kumchora mama.
Lakini umchore vizuri usimparue, maana sema ukimparua.
Yeye mwenyewe nikimpelekea ata enjoy tu.
Okay.
Ata enjoy. Na mimi rich billionaire namchora kibilionea. Na bilionea naipata wapi? Mhubiri Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, naijua dhiki yako na tabu yako. Wewe umaskini utajiri. Lazima ujitabirie maisha mazuri kwenye maisha. Lakini chunga kukosea kuoa, chunga kukata tamaa. Mpaka kengele ya mwisho ilie. Hata wacheza mpira kule ukiangalia Manchester amefunga goli 5 bado anacheza. Hakuna kupatana, wanatoka. Pengine watarudisha hizo 5 kwa imani. Mpaka filimbi ya mwisho ndo anatoka amemaliza.
Ulisha kupita JKT?
Hawa nilitamani kwenda lakini nilikataa basi. Baada mdogo wangu ndo alienda.
Ulijifunzaga wapi matumizi ya bunduki?
Oh bwana wewe. Sasa wakuza bunduki kwa na wasela utashindaje kujifunza? Uko na wasela wa chuma unashindaje kujifunza wakati ule? Unajifunza. Wewe na rafiki yangu dhiki na kufundisha kila kitu. Hata kama hujui kuendesha gari, dhiki siku tatu utaendesha. Kwani boda boda wote madereva wa boda boda siku mbili tatu anaendesha. Dhiki inakufanya kujifunza mambo mengi.
Vitu gani ambavyo labda tuvijui kutokea kwako na ungetamani kwa faida ya Watanzania, kwa faida ya of course watumishi wa Mungu ambao wanakuamini, kwa faida ya waumini wako na kila mmoja ambaye anaamini kwa mchungaji Hananja, vitatusaidia?
Mimi ninachotaka kila mtu anachofanya tumuunge mkono. Kama yule anayekosea tuseme naye na tumtie moyo. Mimi namna yangu ya ubiri huu ni namna yangu mimi pia. Mimi siwezi kuzungumza na watu au kutoa hotuba yangu kwa ukorofi na ugomvi, hapana. Mimi najua maisha ni amani. Nikionana na wewe hapo, wewe najua mtaji wangu, siku moja utanisaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hata uliponiita hapa ni hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Huwezi kuonana na mimi kwa bahati mbaya, hakuna kitu kama hicho. Lipo kusudi la kuonana kwetu. Kwa hiyo sisi tupendane, tutiane moyo, tusaidiane. Ndugu waliofanikiwa wasaidie ndugu ambao hawajafanikiwa. Wote tufikie level moja. Kwenye Ayubu sura ya 8 mstari wa 16 17 anasema yeye atakuwa mti mbichi katikati ya jua, machipuzi yake yataenea kwenye bustani yake na mizizi yake itasonga songa chuguu. Mtu ukistawi na ndugu zako wastawi. Ustawi peke yako kwenye familia utapata tabu. Tusaidiane hata tukiwa na watoto wastawi wote. Kwenye msiba ukistawi peke yako, akifariki mzazi utapata tabu sana. Mtasubiri mtu mmoja tu ndio aje asimamie msiba, utafikia atamfufua marehemu. Mkiwa wengi mnamrusha mtu kwenda nje ya mkoa kwa ndege.
Kwa level uliofikia, unashirikishwa kwenye vikao vya familia?
Sana mimi mtu wa kawaida tu. Mimi mchungaji nilikuta baadaye mbele kwa mbele, lakini nilizaliwa mtu. Nilizaliwa mtoto kwenye familia. Utoto na ndugu kwenye familia haitaisha.
Yaani kuna ile kwamba vikao vingi vya familia vimetuwekea mipaka. Wale wenye kipato wanapewa priority, maana kipaumbele. Wale ambao kidogo hali zao ngumu, nyie mtapigiwa simu, bwana, tulikubaliana kwamba Fatuma ataolewa na alishakuja na mwenza wake. Yaani kwa level yako uliofikia wewe kiuchumi, unapewa nafasi ya kwanza kwenye familia katika kushiriki vikao, ama ni mtu ambaye inapigwa simu, Hananja bwana, mdogo wako Stefan bwana anaoa mwezi wa 7.
Inategemea familia ilitengenezwa vipi, maisha yenu yakoje ujue. Mkitengenezeana kujiinua na kujiona watu bora kuliko wengine inakuwa shida. Lakini ukiona kwamba mimi pamoja na vyeo na level nilofikia nimetoka chini, ukikumbuka walikotokea, utawakumbuka na wenzio. Utaona wote mna thamani machoni pa Mungu. Ndio maana vitu muhimu ameshika Mungu, rafiki yangu. Ukifikiria hewa ameshika Mungu. Ingekuwa ameshika watu wa dunia hii, sisi wafupi tungepeleka pua juu mpaka tufe. Wangevuta wao na wake zao juu. Lakini hewa, hata kama mwizi anavuta hewa, yuko jela anavuta hewa. Vitu vyote ameshika Mungu. Kuzaliwa ameshika Mungu, usingizi ameshika Mungu.
Ndio maana Suleiman anasema vizuri katika Mhubiri sura ya 5 mstari wa 12, usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo. Kushiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Kibarua anaweza akalala vizuri kuliko tajiri. Maana tajiri analinda mali zake, kibarua analinda ni television ya kitambi. Television ya kitambi kibarua hawezi kulinda hiyo. Tajiri panya akigusa kidogo tu anaweza, wewe nani? Unaona? Kwa hiyo mimi najiona ni sawa na watu wengine. Watu wengine wamelipandisha juu kama mtu maarufu sana, lakini mimi mtu wa kawaida. Ila jamii imenigawia kasehemu, jamii na dunia na Mungu amenigawia sehemu fulani kwa kufanya huduma.
Sawa, Hananja, tulimaliza hili. Kwanza umekuja kitu kizuri sana. Of course ni jambo moja la msingi sana. Tumefahamu kwamba ni mwenyeji wa Morogoro. Of course tumefahamu ni mtu wa kabila la
Kutu mimi kwa asili. Kabila dogo sana halipo kwanza. Sana ufupi umenipa faida sana. Nikipanda hisi nimewambia mimi haleluya, sipati tabu. Nikikaa kwenye kiti cha hisi kama Bwana asifiwe. Mtu mrefu akipanda hisi kama mtuhumiwa.
Kufumaniwa. Kisha kufumaniwa.
Nifumaniwa na nani? Mimi mtumishi wa Mungu anafumaniwaga? Ukiona amefumaniwa amekengeuka huyo. Amefumaniwa. Kama anatokea amekengeuka, maana hakuna jambo jipya duniani. Katika Mhubiri sura ya 1 mstari wa 8, lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia.
Unatabiri ama una maono wewe?
Mimi saa hizi nina maono, sio kutabiri, sio ndoto. Mimi nina maono. Saa hizi maono yangu ni kuanzisha shule ya watoto watukutu. Watukutu waliokataliwa shuleni. Maana shida sio ya mwalimu. Shida sio ya watoto, shida ya mwalimu.
Kwa nini shida?
Amesomea saikolojia, anashindwaje na mtoto ana bunduki, hana kisu, maneno matupu tu na tabia yake ndogo mbaya unamkataje. Anarusha jiwe juu ya bati unamfukuza shule, una mawazo zaa watoto wako cream.
Umefikia wapi katika hiyo process ya kufungua shule ya watoto tukutu?
Hiyo ndio niko kwenye mchakato, nimenunua eneo kule Kibaha ekari 10, ndio najenga sober house kwanza. Na sijamaliza, ndio nataka wadau wanisaidie kumaliza kwanza jenga sober house. Nimejenga nyumba tayari zimeisha, bado ukuta na grill, madirisha. Nikimaliza hiyo shule.
Kuja nako sio kutumia hizi cocaine, labda heroin, weed.
Wakati wa kwanza hazikuwepo katika ujana wangu. Bangi ilikuwepo, lakini sikuitumia bangi. Pombe na bangi sio kwamba mimi nilikuwa mtakatifu. Nilikataa, iliharibu safari ya maisha ya wazazi wangu, nikaichukia.
Vipi?
Wazazi wangu waliachana baada ya baba kupiga mtungi sana. Akipiga mtungi anamuona mama kama mpira, ndio anamfanyia mazoezi huyo. Au punching bag. Kwa hiyo nikaona hii sio nzuri. Sio kama nilikuwa mtakatifu, no. Nilikataa, niliichukia kwa sababu niliona matendo yake. Na niliishi kwenye machimbo na pombe za bure napewa pawa, pombe za bure za no. Nikinywa isirudi da.
Fresh, anaitwa Hananja na ilikuwa ni Plus Talk kwa QTV. Of course, endelea kubaki nasi kwenye social media zetu, of course kuanzia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kama QTV Tanzania. Karibuni sana. Mimi naitwa B Plus na ilikuwa ni Plus Talk na alikuwa anaitwa Mchungaji Richard Hananja, lakini pia ana majina mengine mengi sana. Malizia mwenyewe.
Rich Billionaire, rais wa mtaa Kifaozi, rais wa mateja wa Langada na Ndumu, mmiliki wa mgahawa ugali jero mboga kwenu. Majina mengi nayo. Amen. Barikiwe sana.
Plus Talk. QTV, we set standards.